Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa mkwaruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama unataka una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao wabara ambao wanasema kwamba hao Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi. Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.
Karibu mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka katika kipindi kingine cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mtazamaji, ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama, tukiwa tunajaribu kujadili na kuibua hoja mpya, lakini vile vile tunazijibu, mwalimu anazijibu hoja zile ambazo zimetufikia hapa studio kutokana na kipindi kilichopita. Kama kawaida, mimi ni Amina Chekanaye na siku zote nakuwa na mgeni wangu hapa Mwalimu Lwaitama. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana. Asante.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunaanza kusoma hoja ambazo umetutumia kutokana na kipindi kilichopita kupitia namba 0714906484 kwa wale ambao unatupata katika masafa ya redio, lakini wewe ambaye unatutazama muda huu kupitia TV Sibuka, namba yetu ya simu ni hii hapo chini. Anasema anaipongeza TV Sibuka kwani mwalimu ananifurahisha sana kuandaa hiki kipindi. Anasema ukweli mwalimu ni mkweli, hazungumzii upande mmoja, yeye anaweka mambo sawa, na tukipata watu wa namna hii kila mkoa, watu wenye msimamo na kueleza ukweli wa mambo, itakuwa poa sana. Anaitwa Omari, huyu anatokea Chanika. Anasema mwalimu, unasemaje kuhusu Dr. Ulimboka kuwataja waliomteka kuwa ni watumishi wa Ikulu halafu serikali imemkana, maana yake ni nini? Anaitwa Sadiki Mwamlinge, huyu anatokea Makambako. Anasema kusema kweli Sibuka huwa ampotoshi jamii, lakini kwa sasa naona mnaanza kupotosha jamii. Anasema mwalimu, yupi bora kati ya fisadi na anayepotosha amani ya nchi? Huo ni ujumbe wake. Huyu anasema hawa wachambuzi nao ni wapima upepo tu. Mwanzo walisema serikali inaolewa wachochezi kama Ponda, sasa anashikiliwa, wanaona matukio ni vurugu, basi wamegeuka na kusema kuwa hakuna haja ya kumshika Ponda. Sasa hiko ni kitu gani? Anasema yani mwalimu unaonyesha umevaa kofia mbili, Uchadema pamoja na uchambuzi. Huyu anaitwa Kesi kutoka Dar es Salaam. Huyu anasema mwalimu, cha msingi hapa mi naona Waislamu na Wakristo tujifunze kusameheana na kuvumiliana. Anasema mbona ni jambo dogo sana, pia tutumie busara na hekima katika kuona mambo. Anasema yeye nadhani wangekutana na Waislamu na Wakristo ambao ni viongozi, wangeongea, wangepata suluhu na jambo hilo likaisha, kwani hakuna marefu yasiyo na ncha. Huo ni ujumbe wake. Anasema mwalimu, hao viongozi wa Kiluteri walipewa na nani busara ya kukutana na kuwapoza waumini wao? Anasema kwa nini viongozi wa Kiislamu wasifanye hivyo, badala yake wakachoma makanisa? Anasema mwalimu Lwaitama, sisi wananchi tulio nje ya Dar es Salaam tunakusikia vijana hao wote tunasikia vijana hao wote walivyotania au kugombana na kufikia hatua ile. Anasema tuwasamehe ili tupate suluhisho la kweli. Anasema hii ilikuwa ni kitendo cha kawaida sana kwa watoto. Anasema dini hizi mwalimu, mimi ninavyojua misingi yake ni kumpenda Mungu, hivyo Waislamu na Wakristo tupendane, tuvumiliane, tujenge nchi yetu. Huyu anaitwa Peter, hajaniambia anatoka wapi. Anasema mwalimu, naungana na wewe kuwa ni vizuri viongozi wa Kikristo na wa Kiislamu wakae pamoja watatue mgogoro huu. Anasema ili amani ya Watanzania iendelee kuwepo. Anaitwa Kennedy Danford, huyu anatokea mkoani Arusha. Anasema mwalimu, Mola anawapenda watu kama wewe, wewe ni mkweli mwadilifu, na inshallah Mungu atakupa jaza yake. Bado haujachelewa, njoo huku kwetu ili uwe mtetezi wetu, hasa uje kuangalia masuala ya mipaka. Hajaniambia anaitwa nani, lakini huo ndio ujumbe wake kwa mwalimu. Au anasema profesa Anasema profesa, umeishiwa sana. Ponda ndiye mwanzilishi wa fujo, sasa nani ampeleke Mbagala kutuliza fujo? So atazima moto aliouwasha mwenyewe. Haya, huo ni ujumbe mwingine na hiyo hoja nyingine. Anasema tatizo serikali haitaki kuziba ufa, inataka kutatua matatizo kwa kutumia mabavu, nguvu za ziada kama mabomu, maji ya kuwasha. Anasema yeye hadhani kama tutafika, la msingi hapa pande zote mbili zikae na zizungumze, serikali iwajibike kwa hili jamani, wakiachia hapo ndio mwanzo wa vita ya kidini hapa Tanzania. Anasema mwalimu, najitahidi sana kuelimisha, lakini kwa upande wa hawa ndugu zetu Waislamu hawana subira, wanapanga mazungumzo nao hawakubali ushauri. Sasa kwa hilo hatufiki, tutazidi kuona giza tu mbele kila siku. Huyu anasema mwalimu, napenda kutoa ushauri kwa Wakristo kuwa wazidi kuwa wapole na kuwaombea ndugu zetu Waislamu, Mungu awaokoe, maana hata Wakristo wakianza vurugu itasaidia nini sasa? Zaidi tutaanzisha vita ya kidini tu hapa Tanzania. Huo ni ujumbe wake pia huyo mtazamaji na msikilizaji. Anasema mwalimu, huyu ni mwanaharakati usiyeitakia mema Tanzania, anaitwa Regis, hajaniambia anatoka wapi. Anasema mwalimu, natoa mfano wa ukweli, angalia Faridi kule Zanzibar, alizunguka kila mahali Zanzibar kuchochea makanisa kuchomwa, kukataa muungano na mambo mengine mengi tu. Hili unalizungumziaje mwalimu? Wanasema kwa ujumla hakuna mgogoro wa kidini kati ya Waislamu na Wakristo kwa sababu hakuna mahali Wakristo walipojibu. Wanasema serikali ifuatilie mtandao wa hizi taarifa. Anasema serikali vile vile ifuatilie vurugu Zanzibar, chanzo kilikuwa katiba. Mbeya, Wamachinga, Mara, Iringa, Mwangosi, Arusha wafanyabiashara na sasa Ponda linaendana na Ukristo. Huyu anaitwa Mtukula kutoka Sae huko mkoani Mbeya. Anasema habari, hongera mwalimu kwa kusema ukweli. Hiyo ni dhamira ya serikali isiingilie mambo ya imani, kwa kuwa serikali haina dini. Ingefaa viongozi wa dini wakutane na kusovu hilo tatizo. Anaitwa Zulfa kutoka mkoani Mwanza. Anasema mwalimu anatakiwa ajue na aelewe kuwa watoto wamefunzwa upumbavu, watoto wamejazwa upumbavu kichwani. Asilaumu polisi kwa hatua hizo. Kwa muda ule wa tatizo sio rahisi kwa viongozi wa dini, na hata wangekutana wasingesikilizana habari yoyote. Je, unadhani wangeachiliwa waendelee pasipo kuwatuliza ingekuwaje? Anasema mwalimu alipotufikisha hapa CCM, maana rais wa awamu ya pili waliruhusu mihadhara hapo, alikuwa anajenga dini. Awamu ya tatu CCM walitangaza kuwa ni chama cha Uislamu, ufa ukazidi kukua. Awamu ya nne wanasema Chadema ni chama cha Ukristo, sasa ufa umefikia hapa na makanisa yanachomwa moto kwa kitu kidogo. Huyu anaitwa JK, anatokea huko Majoe mkoani Dodoma. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM ambaye unatupata katika masafa ya 94.0 inamaanisha wakazi wa Pwani na Dar es Salaam, 104.9 kwa wale wakazi wa Shinyanga, bila kusahau wale wote ambao mnatupata kupitia masafa ya 97.0 inamaanisha mkoa wa Maswa ama mkoa mpya wa Simiyu. Hizo ni hoja ambazo mmetutumia kutokana na kipindi kilichopita, na moja kwa moja mimi namkaribisha mwalimu ili aweze kujibu hoja kabla tujaingia katika hoja mpya za leo. Mwalimu, karibu sana ili uweze kujibu hoja zilizotufikia.
Asante sana. Kama kawaida, nafurahia sana napopata ushauri, tunapopata ushauri kwa kipindi kukiboresha. Nafurahia sana watu wanaokosoa au wanaotafsiri tulichozungumza kwa njia nyingine. Kwa hiyo inataarifu kwamba wewe unaweza ukasema kitu lakini kikapewa tafsiri tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni kawaida katika maisha. Matokeo yake ni kwamba unakuwa inabidi kuchukua tahadhari kwamba ukisema kitu daima usitarajie kwamba watu wote watakipokea sawa sawa. Lakini vile vile labda inakumbushia kwamba ndio maana wakati mwingine tunajirudia rudia kusudi kila mmoja aweze akapata kuelewa tunachojaribu kusema. Na hasa hili swala la kama mimi ni Chadema au hapana. Najua linawakera wale ambao aliwahusu, wanaona haina umuhimu wowote kama ni Chadema sio Chadema, yote si hiari yake bana, sisi tusikilize hoja yake. Lakini mimi nafikiri siku zote kila nikipata nafasi nitarudia tu, kwa sababu ni sehemu ya elimu inayojaribu kutoa kwamba yani sikiliza hoja yangu, usihangaike kutoa tafsiri kwamba nikisema 2 mara 2 ni 4. Kama juzi mwenyekiti wa TLP au wakafu alisema 2 mara 2 ni 4, usikimbilie kusema huyu sasa ni TLP.
Kwa sababu tu kwamba mwenyekiti wa TLP au CUF na yeye aliwahi kusema hivyo hivyo. Kwa hiyo inawezekana mambo mengi naye yazungumza, labda ndio viongozi wa Chadema wanazungumza. Kwa hiyo kama ni hivyo ni vizuri tu, kama ni hivyo. Lakini ninachosisitiza mimi ni kwamba nitaendelea kurudia tena na tena kwamba Watanzania watoke hapo walipo, kujikwamisha kwenye mambo ya kusema tu chama fulani chama fulani, na waende hatua ya mbele. Na hatua ya mbele ni kusema kila chama kina mambo yake mazuri na mambo yake mabaya, lakini msingi wa hoja ya Mwalimu Lwaitama ni kwamba katika mfumo wa vyama vingi hatuwezi kuendelea na chama kimoja chochote kile kuendelea kutawala nenda rudi miaka 50 na zaidi. Hapana. Yani hiyo mimi ndio hoja yangu tu. Kama hiki chama ambacho kimetawala miaka 50 kingekuwa ni TLP au Chadema, ningesema haya haya ninayoyasema. Kwa hiyo yule ambaye inamkera hiyo kurudia hiyo, mimi nitaendelea kurudia hiyo hiyo mpaka labda nyie watangazaji mtakaposema kwamba hii kipindi mnafuta. Kwa sababu mimi hii ndio hoja kuu, kwamba yani Watanzania watoke huko, yani duniani kote watu wana vyama vingi, hiki kinaingia, hiki kinatoka, hiki kinaingia, kinatoka, hakuna anayepigana, hakuna watu hawalumbani kama ninavyoona Tanzania. Watu wakati wa uchaguzi sio vita. Yani katika nchi nyingine, yani ukienda Marekani wapi, watu wakati wa uchaguzi ni wakati wa amani tu. Lakini hapa kiwewe uenda wazimu, kwa sababu tu ya kutaka kuingia kwenye siasa. Yani hii mbio ndio haikataa, ni kwa sababu hatujazoea hii kupishana, huyu akaingia, huyu akatoka, huyu akaingia, huyu akatoka, hiki chama kikaingia, hiki kikatoka, basi hii inakuwa ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo tukifika hapo, mimi hiki kipindi kitakuwa haina haja kuwepo. Lakini ili mradi bado naona Watanzania wanang'ania hawa yani hata Watanzania walio wengi wanatafsiri. Wewe ukisema kitu anatafsiri huyu CCM, huyu Chadema. Hapana. Mimi naangalia hoja yenyewe. Wewe angalia hoja yenyewe. Mimi nikisema chama kilichotawala zaidi ya miaka 50 ni nafasi yake sasa na yeye kung'atuka na kukaa pembeni, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alikaa miaka 24, 26, nategemea unahesabu kutoka lini, kama unahesabu tangu 61 then ni 26, kama unahesabu tangu ilipoanzia Tanzania 64, then yani alitawala zaidi, sio zaidi ya miaka 24. Akakaa pembeni wakati baada na miaka mingi tu akakaa, baada ya kuondoka aliendelea kuwepo na anaendelea kuhubiri watu wanampenda, lakini akakaa pembeni. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba hata kama CCM ingekuwa ina mambo mazuri tu mengi tu ambayo inaweza kaendelea kuyafanya, ikae pembeni. I mean, sisemi kwamba yani jiondoe yenyewe, ninachosema kwamba isifanye vitimbi, isifanye janja kusudi alafu kesho itangaze kwamba unajua watu wametuchagua. Hapana. Watu wewe kweli wamechagua CCM. Kama watu wamechagua CCM sina matatizo. Lakini ninachojiuliza